Emmanuel, unaona wachezaji ambao tumewachukua.
Mm.
Tumetoa wachezaji kutoka Biashara, kutoka Coast, kutoka Azam na wengine wanakuja kutoka Mbeya Kwanza na wengine maeneo mengi, maeneo mbalimbali.
Mm. Miongoni mwa sajili ambazo mmezifanya, mmemsajili mdogo wake Yannick Bangala.
Yes.
Wengine wanajiuliza labda mmemtoa wapi huyu mpaka kuja Dodoma Jiji.
Miongoni mwa vitu ambavyo Dodoma Jiji pia tumekuwa tukisifiwa sana ni kuwa na scouting pana, scouting kubwa.
Mm.
Sisi sio watu sana wa kujitangaza au kupost picha Frederick Mwakisambwe yuko labda Congo au
Mm. Kama wengine wanavyofanya.
Fortunatus Johnson CEO yuko zake sijui South Africa, no.
Picha zinapigwa pale. Eh.
Ila tumekuwa tukifanya hivyo. Hakuna ambaye alimfahamu Randi Bangala, hakuna. Lakini uwezi amini, tumemtoa kwenye klabu inaitwa TP Croyers, mshanielewa vizuri, ya Congo.
Mm.
Baada ya kumuona, tukaona ambacho anakifanya, lakini pia kwa msaada kutoka kwa marafiki baadhi ambao wako Congo, wengine wako hapa Tanzania, akasema yes, huyu ni player ambaye anaweza kutusaidia. Lakini hatukujiridhisha moja kwa moja tukamchukua kutoka huko, uone hapo tulivyo, bado tukamleta Tanzania, akafanya trial.
Mm.
Alikuwa Dodoma hapa, akafanya trial within kama wiki hivi alikuwa hapa akifanya mazoezi na timu, akacheza mechi za kirafiki, akasema ya huyu ni mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya scouting ya kutosha, tukamuona. Alikwenda kidogo kuwaonjesha Ndondo Cup kule Dar es Salaam.
Ndondo Cup kule. Mm.
Alikwenda kushughulikia masuala yake ya vibali na nini, akaomba acheze, tukamwambia cheza. Alivyocheza simu zikawa nyingi, yeah.
Eh.
Bwana huku huku akasema rudi kwanza.
Tumalize.
Akarudi tukamaliza, nenda kaendelee.
Mm.
Kwa hiyo amemaliza, tunamshukuru Mungu, akaenda mapumzikoni, amerejea na ni sehemu ya kikosi. Leo pia alikuwepo uwanjani, tuondoka naye kuelekea kwenye pre-season. Kirudi huko share kazi wanaye. Kila mtu anamfahamu Randi Bangala kwa muda mfupi sana ambao walimuona.
Mm.
Amecheza mechi moja tu kwenye Ndondo, lakini zilienea kote. Hatukutaka tuongeze, hatutaka tumwache afanye hivyo watu waone, alafu watu wajue tumesajili kifaa gani, kwa sababu maneno unajua yanakuwaga mengi.
Mm.
Oh, umesajili baba jezi, umesajili baba mipira, umesajili. Naambia no, this time tumesajili wachezaji.
Mm.